Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika mwongozo wa kujifunza Biblia. Tuko robo ya kwanza, somo letu kusimamia mali za Bwana hata ajapo. Kusimamia mali za Bwana hata afanya nini jamani?
Ajapo.
Hata ajapo. Lakini tuko somo letu la nne ambalo linasema sadaka kwa ajili ya Yesu. Kumbe katika maisha yetu tuna sadaka kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Na lazima tutambue kwamba kuna vitu vya kumtolea Yesu. Na ndio maana hapa kwenye somo la nne wakasema sadaka kwa ajili ya nani?
Amena. Ya Yesu.
Ya Yesu. Lakini pamoja na kwamba tuko hapa wasikilizaji wanatusikiliza kwa uzuri kabisa, mimi kama mimi mwenyekiti Grace Makale nimeambatana na Dishon hapa pembeni yangu, na kulia tena kule kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ntimba Igenge, na kushoto kwangu hapa nina Joyce Jackson, na kule mwisho nina Boniface Mwakasege. Wote hawa kutakuwa nao pamoja kwa ajili ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Moja kwa moja nitamkaribisha pembeni yangu hapa aweze kuomba tuweze kuanza kipindi chetu. Karibu kwa ombi.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu, Mungu wetu unaishi milele, tunakushukuru kwa namna ya pekee sana, umeendelea kuwa mwema katika maisha yetu, na hata asubuhi ya leo umeruhusu tuje tujifunze neno lako takatifu. Jina lako takatifu liendelee kutukuzwa.
Amina.
Ni somo la pekee ambalo tunahitaji kujifunza juu ya kulinda mali zako Bwana, ambazo umeziweka mikononi mwetu kuziangalia, si za kwetu bali ni zako Mungu wetu. Tusaidie kulielewa somo hili.
Amen.
Tunaomba na kushukuru katika jina takatifu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amina. Sasa moja kwa moja hapo naomba twende kwenye fungu letu la kukariri ambalo Ntimba Igenge atatuongoza ili tuweze kwenda vizuri. Karibu kwa fungu la kukariri.
Asante mwenyekiti. Fungu letu la kukariri kwa wiki hii linatoka katika kitabu cha Zaburi 116 aya 12 hadi ya 14. Neno la Mungu linasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana, naam, mbele ya watu wake wote.
Basi Mungu atubariki kwa fungu hili zuri kabisa ambalo likatuongoza kwamba tumrudishie nini Bwana kwa ukarimu aliyotutendea. Sasa kila mtu na imani anajua kabisa Bwana kamtendea nini kwa muda wa mwaka mzima, kwa muda wa siku zote tulizo nazo tunazoishi katika maisha yetu. Hakika Bwana ametutendea mambo makuu. Moja kwa moja nitakwenda kwa Boniface Mwakasege atuambie kwa hii hapa kwa siku la somo la nne hapo amejifunza nini kuhusu sadaka kwa ajili ya Yesu. Karibu.
Ndio, asante sana. Kama alivyoniambia ndugu mwenyekiti katika siku ya leo kwa ajili ya kumaliza utangulizi kwamba sadaka kwa ajili ya Yesu. Sadaka kwa ajili ya Yesu inatuonyesha namna gani ambavyo Yesu amefanya kitu katika maisha yetu, na kwa sababu hivyo tunastahili kurudisha sifa na shukrani. Tunapotoa sadaka tunafanya kwa ajili ya Yesu. Inaonyesha ni namna gani ambavyo tunatambua kafara ya Kristo. Inaonyesha namna gani ambavyo tunaweza kuithamini hii sadaka ya Kristo. Lakini pia hapo tulipo sisi ni mawakili wa Yesu, tunamwakilisha Yesu. Kwa hivyo tunatoa kwa ajili ya Yesu, kumwakilisha Yesu, ili tu tufanye kitu kwa ajili ya kumsaidia Yesu mahali tulipo. Asante sana.
Asante sana, Mungu akubariki. Na hapo tukiendelea mbele kidogo, Dada Joyce, umejifunza nini kuhusu fungu lipi ni kwa ajili ya sadaka? Karibu.
Asante mwenyekiti. Mi jambo nililopata hapa ni kwa namna gani tunaweza kuiendeleza hii kazi ya utume kwa ajili ya Kristo, tunapoona kwamba ni namna gani tunaweza kuwafanyia wanadamu wenzetu. Tunaona kwamba Yesu alipokuwa hapa duniani aliweza kuwahudumia watu, Aliwaponya wagonjwa, aliwalisha wenye njaa, na hivyo watu walimfuata kwa sababu ya huduma zake. Lakini tunaona katika kitabu cha Mathayo 25 fungu la 35 hadi 40. Tukisoma mahali pale, Yesu anasema, nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa kifungoni mkaniijia. Na ndipo hao watu watasema, Bwana, ni lini tulipokuona ukiwa mgonjwa au uchi tukakufanyia hivyo? Lakini Yesu atajibu na kuambia, kadri mlivyowatendea wadogo wa hawa mlinitendea mimi.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kwamba kwa jinsi tunavyojitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kuwahudumia watu wengine, kuwapatia msaada, kwa kufanya hivyo tunamtendea Kristo mwenyewe.
Amina, Mungu akubariki. Lakini mimi leo nashangaa mtu anakuwa amepewa kipaji kuwatoa watu mapepo, na hapo kuna fungu linatuambia kwamba tumepewa bure, tutoe nini? Tutoe bure. Lakini hili fungu watu wengine wamekuwa wakiliongelea tofauti, kwamba leo tunaona kuna makanisa mengi ambayo mtu anaambiwa kwamba tunataka utoe pesa kwa ajili ya kumuona mtumishi wa Bwana kwa ajili ya maombi. Aidha unataka kuombewa kitu fulani, tumeambiwa kwamba lazima utoe pesa. Je, hii imekaaje katika haya makanisa mengine? Dishon, karibu.
Somo hili kabla sijachangia hicho ulichouliza, kwanza nizungumzie kichwa cha somo kinachosema kusimamia mali za Bwana mpaka ajapo. Kumbe mali tulizonazo si za kwetu, bali ni za Bwana. Na neno la Mungu linasema katika Zaburi 24, nchi na vyote vijazavyo ni mali za Bwana, na dunia na wote wakao ndani yake.
Mali ya Bwana,
Ina maana kila kitu tulichonacho ni cha Mungu. Na Zaburi 96 mstari wa 8 inasema Mungu anatuagiza tulete. Ina maana ni cha Mungu. Kama kiko cha kwetu Mungu angeomba, lakini Mungu anaagiza tufanye nini? Tulete. Napoingia katika somo hili, cha kwanza najifunza kwamba Mungu ndiye alikuwa mtoaji wa kwanza. Katika Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu ndiye alikuwa mtoaji wa kwanza. Na hivyo tunapokuja mbele zake kwa ajili ya ibada, ibada nimejifunza kwamba inaunganisha vitu vitatu. Jambo la kwanza, ibada tunasoma maandiko matakatifu ambayo ndani ya maandiko hayo yanatufunulia Mungu wetu mwenye upendo mwingi. Lakini ibada kuna kumsifu na kumtukuza kwa nyimbo. Na pia jambo la tatu, ibada kuna utoaji wa zaka na sadaka. Zaka na sadaka ni kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu, ili kazi ya Mungu iendelee. Maana mimi na wewe kama wanadarasa hatuwezi kufika nchi za mbali, lakini kupitia zaka na sadaka zetu twaweza kutangaza jina la Bwana katika nchi nyingi ambako sisi hatuwezi kufika. Lakini jambo lingine, katika kipindi cha Yesu duniani, siku moja Yesu anawaagiza wanafunzi wake kwamba wanapokwenda kupeleka habari za ufalme wa mbinguni, amewapa mamlaka ya kuponya wagonjwa, kutoa pepo, lakini anawaagiza kwamba watakapotoa huduma hiyo kwa watu wasiombe chochote, maana kipawa hicho amewapa bure, hivyo hawatakiwi kuomba kitu chochote. Ndicho nilichojifunza sehemu hiyo kwa mujibu wa fungu hilo. Hivyo wanaomba kipato baada ya huduma wanafanya makosa. Asante.
Asante, Mungu akubariki sana kwa kuchangia. Na tunaona hapa katika somo letu hapa tumejifunza kwamba kumbe tunatakiwa tutoe mpaka vimwagike. Kama wana wa Israeli walitoa mpaka vitu vikazidi, na Mungu alipokea sadaka zao. Vipi leo sisi makanisani tunajifunza nini kupitia hili fungu, kwamba fungu lipi ni kwa ajili ya sadaka? Tumtolee nini Bwana? Tunajifunza nini katika makanisa yetu hivi leo? Boniface, karibu.
Naam, asante sana. Labda niseme tu kwamba fungu lipi kwa ajili ya sadaka.
Cha msingi kutambua ni kwamba Mungu anadai kwa kile ambacho amekupatia na kukubariki.
Amina.
Na kwa sababu Mungu anadai kile Mungu ambacho amekubariki, na hivyo na anatazama kwa makini sana baada ya kurudisha kile alichokisema kirudishe, yani zaka, maana ile ni ya kurudisha, ni lazima, ni amri. Unabaki na vitu 9, na hivyo 9 Mungu anaviangalia kwa makini ya kwamba unafanyia nini hivi vitu. Wako watu ambao wamekuwa mahiri sana katika kuvitumia hivi vitu vizuri. Unaweza kuona mtu mwingine namba 9 anaweza kaitoa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Namba 8 anaweza kaamua kuitoa kwa ajili ya kuwasaidia yatima. Namba 7 pia anaitengea kazi yake. Kwa unaweza kuona mwingine anaweza kaitengea mpaka namba 5 akabaki na 5% ambayo ndio akaitumia. Kwa unaweza kuona kwamba neno la Mungu linatuasa kutoa, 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 kutoa. Na kiukweli kutoa sadaka ndio kipimo kinachoweza kutambulisha mshiriki kwamba unaitambua kafara ya Kristo kwa namna gani. Kama unaitambua na kuithamini kafara ya Kristo kwa viwango vya juu, utatoa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Hiki ni kipimo halisi kinachokuonyesha wewe unatambua kafara ya Kristo kwa kiwango gani. Unaweza kuona watu wengine hivi leo wanakuja kanisani wanasema, oh, mimi nimekwisha kutoa pesa kwa ajili ya mpango wa kanisa, ile 1% zaka, 1% asilimia nyingine sadaka, na hivyo hayuko tayari kuleta chochote kile kanisani. Unakosea sana, unakosea sana. Maana Mungu anatazama hivi vyote vingine unatumia nini kwa ajili ya Yesu, unafanya nini kwa ajili ya Yesu. Kwa hivyo tujifunze kutoa, tuondoe moyo wa choyo ambao kwa kweli Mungu anaochukia, na kiukweli watu wenye moyo wa choyo hawaendi mbinguni. Asante sana.
Asante sana, Bwana na akubariki. Ni kweli kabisa hakutakiwi uchoyo, tunatakiwa tutoe, tutoe mpaka mwisho. Dada Joyce, mimi nitakuuliza tu swali. Umrudishie nini Bwana kwa ukarimu aliyokutendea? Karibu.
Kiukweli kama Daudi anavyosema, sina ninachoweza kurudisha kwa ukarimu wa Bwana katika maisha yangu. Na Daudi anapolitazama hili anasema kwamba nitamrudishia nini Bwana kwa ukarimu alionitendea? Anaona ni kumrudishia tu Bwana nadhiri zake. Kwa hiyo tunaona kwamba katika maisha yetu tukiuangalia wema wa Mungu, tukiangalia thamani kwanza ya yeye kuacha kila kitu mbinguni akafa kwa ajili yetu, hatuna cha kuweza kumrudishia Mungu kwa kila alichotutendea sisi.
kabisa
Kwa hiyo tunajifunza tu kwamba tunapaswa kumtolea Mungu na kumtolea pasipo kuhesabu. Kadri Mungu anavyokubariki unapaswa kutoa mpaka ajapo.
Ubarikiwe sana. Na nikija upande wangu wa kulia hapa, Dishon, una cha kuongezea kidogo? Karibu.
Asante mwenyekiti, nina cha kuongezea kwa sababu tunajifunza kwamba sadaka ni ibada. Na kwa sababu ni ibada, tujue kwamba sadaka hizo tunazotoa ni kwa ajili ya utume. Sadaka hizo zina kazi mbalimbali. Sadaka hizo tunapozitoa zinaenda katika nchi za mbali kabisa kwa ajili ya kutangaza habari za ufalme wa mbinguni. Na hivyo tunawajibika kutoa sadaka kwa moyo wa ukunjufu kabisa. Na kuna kitu kingine ambacho sadaka hizi tunazotoa zinakuza. Sadaka zetu zinachangia ukuzaji wa tabia kama ya Kristo. Kwa hivyo tunabadilishwa toka ubinafsi hadi upendo. Tunapaswa kuwajali wengine na kazi ya Mungu kama alivyo Kristo. Kwa hiyo utoaji wa sadaka ni njia pia ya ibada, lakini pia njia ya kutangaza habari za upendo wa Mungu jinsi alivyotupenda. Laiti kama Mungu wetu asingetupenda, asingekubali kumtoa mwanawe pekee ili aje afe kwa ajili yetu. Asante.
Asante, Mungu akubariki. Na Hapo tunapozidi kuendelea, tunaona Mungu wetu ni wa rehema na ni wa upendo pia. Sisi kama sisi tunaweza kusemaje rehema za Bwana? Upendo aliyotufanyia, hekima anazotujalia, na tunaona kwamba anampatia mahitaji kila mmoja wetu. Ntimba Igenge, karibu kwa kuongezea.
Asante sana mwenyekiti. Nyongeza yangu ningekualika ndugu yangu mtazamaji tusome katika kitabu kile cha Luka sura ya 12 na ile aya ya 48. Neno la Mungu linasema, na yule asiyejua naye amefanya yastahiliyo mapigo atapigwa kidogo, na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, unaweza kujifunza jambo kubwa sana katika maisha yetu kila siku. Watu wengi wamebarikiwa kwa mibaraka tofauti. Kama tunavyoweza kuona, wengine wamebarikiwa kuwa na mali nyingi, lakini wengine wamebarikiwa kuwa na mali chache. Kiukweli kuna mgogoro hapa unaweza kujitokeza. Wale waliobarikiwa kwa mali nyingi, nyakati fulani wanataka kutoa sawa na wale waliobarikiwa mali chache. Kiukweli ndugu yangu mtazamaji, ikiwa wewe ni mmojawapo, inaweza isiwe sahihi sana. Ikiwa Kristo amekuruzuku mali nyingi, hivyo toa kulingana na namna ambavyo umebarikiwa, lakini utoe kwa moyo wa upendo na kwa moyo wa ukunjufu, kwa sababu kama alivyokwisha kusema mwanadarasa mwenzangu John Dishon, amesema Kristo alijitoa kwa ajili yetu, ni kwa upendo tu. Kwa hiyo sadaka zetu na mibaraka yetu tunapoileta mbele za Kristo, lazima tuwe na moyo wa upendo, lakini zaidi tutoe kama tulivyobarikiwa. Asante mwenyekiti.
Asante sana, Mungu na akubariki. Kwa hiyo tunashauriwa tutoe.
Amina.
Kwa wale ambao mmebarikiwa vingi, basi mnatakiwa mtoe vingi, na wale pia ambao Mungu amewabariki kwa kile kichache, ukitoe kile kile kichache na hatimaye utaona mbaraka wa Mungu. Kwa kuongezea, Boniface, karibu.
Amina.
Ndio, ipo nukuu ambayo nataka kuisoma kidogo. Kuna kitabu kinaitwa Mashauri juu ya Uwakili. Kitabu hiki kimezungumza jambo ambalo kiukweli inatisha kidogo, lakini ndilo ambalo inaweza kutujenga kiroho na kutufanya kufikia utakatifu ambao Mungu anahitaji tufikie. Na katika ile sura ya 4, paragrafu inayosema matunda ya kujipenda nafsi. Matunda ya kujipenda nafsi. Anasema hivi: wale ambao wanaruhusu moyo wa kutamani kuwatawala wanakuza tabia zile ambazo zitaingia majina yao katika vitabu vya mbinguni kama waabudu sanamu. Wote wa namna hii wanawekwa katika fungu moja na wezi, watukanaji na wadhalimu. Katika hawa neno la Mungu inasema hawataurithi uzima wa milele. Ni wasihi tu jamani, rafiki zangu, tujue kabisa tunapokuza moyo wa kutamani, Yaani kukuza ile roho ya ubahiri, hautaki kutoa kile kitu ambacho Mungu amekubariki. Kiukweli unafananishwa na wanyang'anyi, wezi, walevi. Ni hatari hii. Na nikwambie tu ya kwamba hii namba 9 mpaka 1 Mungu anaitazama kwa makini sana. Wako watu ambao wamepata kutoa hata wakabaki na 1%, lakini hii ikawawezesha kuweza kumudu maisha yote ya kila siku, kwa sababu kadri unavyotoa ndivyo unavyozidi kuongezewa. Kwa hiyo unatoa ili upewe, na unapewa ili utoe. Kwa namna hiyo Mungu atusaidie sana katika maisha haya kujifunza kutoa. Tuondoe moyo wa choyo. Tuondoe moyo wa choyo. Na Mungu anapokubariki anataka kufanya kuwa wewe kituo cha kusaidia wengine. Kwa hiyo Mungu atubariki, Mungu atusaidie tunapoendelea na hii hali, tunapoendelea na Ukristo wetu, tujifunze kutoa. Lakini jambo lingine ambalo ningeweza kuongeza ni kwamba Jambo la kwanza, tujifunze kumweka Yesu moyoni.
Amina.
Ukimweka Yesu moyoni, anazalisha vitu vya ajabu ambavyo vinaendelea kutiririka. Yesu kazi yake ni kusaidia. Ni kuwasaidia, kusaidia wahitaji, kusaidia walemavu wa aina tofauti tofauti. Kazi yake tu ni kutoa, ni kutoa yale yaliyo mema. Na wewe ukimweka Yesu moyoni utafanya mambo ya ajabu kwa ajili ya Yesu, na wala hutaona shida kutoa kwa ajili ya Yesu.
Asante sana, Bwana akubariki kwa hiyo nukuu ambayo umetupatia. Lakini dada Joyce, hapa unaweza ukasema utamtolea nini Bwana? Utampa nini? Utamlipa nini? Una kitu cha kumtolea Bwana ukamlipa kwa ukarimu aliokuwezesha? Karibu.
Kama nilivyokwisha kusema kwamba hakuna chochote nitakachoweza kumtolea Bwana kwa ukarimu wake kwa maisha yangu.
Amina.
Nikiitazama baraka ya Mungu kwangu ni mingi. Kwanza afya, uhai. Amenipigania dhidi ya mambo mengi ya ajali na mambo mengi ya kila namna. Mungu ameniepusha pasipo mimi kuona wala kujua. Kwa hiyo sina la kuweza kumlipa Mungu kwa ukarimu huo. Lakini ningependa kusoma kidogo hapa chini anasema, lakini kuleta sadaka kwa Bwana ni wajibu wa Kikristo wenye maana ya kiroho na kiadili. Kupuuza hili ni kujifanyia uharibifu wa kiroho. Kwa hiyo katika kutoa kwetu tunaendelea kufanya mahusiano mazuri na Kristo, lakini kwa kuendelea kung'ang'ania vile alivyotupatia tunajiletea uharibifu kiroho na mwisho ni kupotea kabisa.
Asante, asante kwa nyongeza yako nzuri kabisa. Ni kweli kabisa tunapotea, tunashindwa kuamini na kujua kwamba hivi vyote tulivyo navyo ni vya kwake, na yeye anatujaribu kwa hivi ambavyo tunavyo ili atufahamu mioyo yetu. Je, imekunjamana au tumeiachia? Kwa hiyo tunatakiwa tumtolee Bwana kwa hivi ambavyo tulivyo navyo. Tumekuwa tukiona kuna watu ambao Mungu amewabariki, wana miradi, wana makampuni, wana vitu vingi sana. Lakini katika utoaji sasa anakuja kugusa kile alichonacho mfukoni mwake. Hagusi miradi yake, hagusi kampuni zake, kwamba niende ni kampuni hii mimi naitoa sadaka kwa ajili ya Yesu wangu. Huu mradi huu mimi ninautoa kwa ajili ya Mungu wangu. Hao pia tunawaambiaje au tunawaonyesha vipi kuhusu maandiko matakatifu ambayo yanatuonyesha leo kwa ajili ya sadaka? Dishoni, karibu.
Asante mwenyekiti. Kwanza mimi niungane na mtumishi wa Mungu Daudi katika kitabu hiki cha Zaburi 116 na mstari wa 12. Daudi anaposema nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Kwa hakika sisi wanadamu, kama Mungu angehitaji kila mbaraka aliyotutendea tumlipe, tusingeweza. Mfano mdogo, leo hii vitu tunavyotumia kama hivi, kwa mfano umeme, wataalamu wameweka mita. Je, Mungu angeniwekea mita ya damu inayosafiri katika mwili wangu, je, ningeweza kulipia?
Hapana.
Je, Mungu kama angeniwekea mita ya maji katika mwili wangu kwamba maji yakiisha nilipie, je, ningeweza kulipia?
Isingewezekana.
Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi anapojiuliza nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea, hapati jibu. Hata mimi kwa hakika sipati jibu. Kwa hiyo tunapotambua mbaraka wa namna hiyo wa Mungu wetu wa mbinguni, tunapaswa kujawa na moyo wa shukrani.
Amina.
Kwa kila ambacho ananibariki, ninapaswa kuonyesha moyo wa shukrani.
Amina.
Zaidi nikishamrudishia kile cha kwake, ila 10% ni ya kwake, alafu hii inayobakia nyingine, hii ndio inapaswa kuonyesha nini? Moyo wa shukrani wa upendo. Nimtolee kwa ajili ya kazi yake hapa duniani, maana baada ya utumishi huu anakuja, na anapokuja anakuja pamoja na ujira wake mkononi mwake kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyokuwepo. Kwa hiyo Mungu wetu atusaidie tunapojifunza masomo haya, tuchukue hatua Kwamba ukarimu ambao Mungu anauonyesha kwetu ni mkubwa zaidi. Hatuna kiwango chochote cha kuweza kumlipa, bali tu ni kuonyesha moyo wa unyenyekevu na kushukuru. Asante mwenyekiti.
Asante sana, Bwana akubariki. Mtimba Igenge hapo kwa kuongezea kidogo, karibu.
Nafikiri ndugu yangu mtazamaji, ninaungana na mtunzi fulani wa nyimbo. Aliwahi kuimba, hesabu baraka za Bwana, uzihesabu moja moja. Tunapohesabu mibaraka ya Bwana katika maisha yetu, basi tunakosa sababu ya kuzuia mibaraka hiyo kuwafikia watu wengine kupitia pale inapokuwa imerudishwa kwake. Asante ndugu mwenyekiti.
Asante na Bwana akubariki sana. Hapa kwa kuendelea tu, tunatakiwa tujifunze kwamba tunatakiwa kumpokea Bwana na kumtolea sadaka. Tusiwe watu wachoyo, na tunaomba hata ndugu watazamaji wetu tutoe kile Bwana ambacho ametupatia. Tunawashukuru sana, tunashukuru sana kwa kutusikiliza watazamaji wetu, na hapa tunahitimisha mwongozo wa kujifunza Biblia katika somo la 4. Karibuni sana vipindi vingine vinavyoendelea, tunasema kwa heri. Tunaomba kwa kuhitimisha tuombe.
Tunakushukuru Baba yetu mwema na Mungu mkuu ketia mahali pasiri juu mbinguni. Tunasema asante kwa wema na rehema zako. Tunasema asante kwa sababu unatufundisha utoaji. Tupe nguvu ya Roho yako Mtakatifu ili katika kutoa kwetu Mungu wetu tuhesabu kile ulichofanya kwa ajili yetu. Neema yako iwe nasi, maana tumeomba kwa imani ni kupitia pendo takatifu la Kristo Mwokozi wetu. Amina.